Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia afya uzima, lakini pia ametuwafikisha kuendelea na ada utaratibu ambao tumejiwekea kama familia kukutana na kubwa kuwarehemu wazee na wazazi waliotangulia. Ni jambo kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha, amali inayopendeza sana kwa Mwenyezi Mungu ni ile amali endelevu yenye kudumu, wa in qalla, hata kama itakuwa chache, kichache lakini endelevu, kinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kingi chenye kukatika. Unaweza ukapata ile imani mwezi wa Ramadhani, siku mbili tatu zile za mwanzo, unaweza ukasali rakaa 50, ni siku mbili zile tatu, sio tarawih utajipinda kweli kweli, lakini baada ya siku tatu unaanza kuona ile ari inaenda inashuka inashuka. Ni bora uongezako mbili endelevu kuliko 20 zenye kukatika. Sasa hili tunalolifanya, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie kuwa ni lenye kudumu. Mpo nyinyi leo kwa maana ya wazazi mnalisimamia, baadaye watakuja watoto wenu na wao pia walisimamie liwe endelevu, kwa sababu kuna faida nyingi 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 ambazo mbali na kuwarehemu wale wazee, lakini ni kuimarisha mahusiano ya familia.
Inshallah. Naam.
Bahati mbaya tunakuta sisi mara nyingi kwenye familia zetu hakuna kinachotukutanisha ila wakati mwingine misiba au harusi. Sasa tumesambaa, kuna wa Mbeya, kuna wa Mwanza, kuna wa Dar es Salaam, kuna wa wapi. Mtu atakuja yeye tu labda na mkewe, watoto hawawezi kuja. Kwa hiyo watoto wa baba mkubwa na baba mdogo wanasikianaga tu majina, hawajuani. Mimi na kaka yangu mkubwa kabisa Kudra yule, unafahamu? Yaani mtoto wake mmoja mimi nimemwona Facebook, nimeona lile jina tu pale, ndio nikamfuata inbox. Bana wewe mbona hili jina, wewe mtoto wa nani? Maana amejiita Maulidi Kitumbo, ile jina la mzee. Sasa ndio nikamfuata, wewe mtoto wa nani? Mimi mtoto wa Kudra. Wewe naye basi kumbe wewe mwanangu bwana. Kudra. Kwa hiyo unaona kama tutakuwa hatuna vitu vinavyoweza kutuunganisha kama familia, kukutana na vitu kama hivyo, ni hatimaye ule uzito wa watoto kutokuthaminiana kama ndugu unatoweka, sababu si hawajuani, wanamsikiaga tu baba mkubwa, wanamsikiaga baba mdogo, wanajua tu, lakini kule kukutana. Kwa hiyo hili tu la kukutana ni jambo kubwa kuliko mengine yote.
Naam.
Manake Mwenyezi Mungu kwenye ile aya maarufu ya ayuha nnasu taqu rabbakum, huku si ndio bwana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje mwishoni mwishoni? Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Nilikuwa nakusudia hii wattaqul arham, ndio maana yake, kwa sababu si wao la atfi. Wattaqullaha alafu wattaqul arham, mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kumcha Mwenyezi Mungu hakikisheni pia mnalinda ile misingi ya nini? Al-arham, udugu. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikiumba kizazi, ndio bwana. Baada ya kukiumba kizazi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakiambia, si ndio bwana? Ama tardaina an asila man wasalaki wa an aqta'a man qata'aki, wewe kizazi, kwa maana ya huo udugu huo, je, hutoridhika mimi ni muunge yule atakayekuunga wewe na nimkate yule atakayekukata wewe? Yaani maanake Mwenyezi Mungu atamuunga mtu ambaye ana juhudi za kuhakikisha anaunga udugu.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkatia mawasiliano mtu asiyekuwa na mawasiliano na ndugu zake.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo maana yake ukiona unapoteza mahusiano ya ndugu yako na unaona we ni sawa kwamba kwani nini bwana, maana si ndio inavyokuwa hivyo, ni kaka yako, ni mdogo wako, lakini ndio kumetokea conflict tu ndogo, maana hakuna kubwa zaidi ya undugu. Yaani haliwezi kuwa kosa zaidi ya undugu ambalo litahalalisha wewe kukosana na ndugu yako. Uone ni sawa kwamba mimi na yeye tusisemeshane, usifike kwangu, usifike kwako. Hakuna kosa zaidi ya undugu. Elewa kwamba ukikata mawasiliano na ndugu yako manake umejipa kibali na leseni ya Mwenyezi Mungu kukatia mawasiliano.
Inna lillahi.
Kwa hiyo hili tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee kulisimamia, lakini wakati huo huo tunahakikisha tunaliwekea mizizi ambayo italifanya lichanue daima dawamu,
Naam. Naam.
kukutana na hatimaye pia kuwakumbuka wale wazee, kwa sababu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huwa matendo ya watoto yanaonyeshwa kwa wazazi walipofariki. Ni siku ya Alhamisi, sio? Siku ya Alhamisi matendo yetu sisi watoto yanapitishwa kwa wazazi wetu kule waliko. Haya ni matendo ya fulani mwanao, haya ni matendo ya fulani mwanao, haya ni matendo ya fulani mwanao. Kwa hiyo kama wataona yale matendo mazuri tunayoyafanya baada yao ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona kwamba waliwekeza vizuri kwenye malezi bora ya watoto. Sasa kwenye hayo mazuri si ni pamoja na kuhakikisha nyinyi mnaendelea kuwa ndugu baada ya wao? Mabaya yatakayofanyika huku yataendelea kuwahuzunisha. Kakusomesha madrasa, kafanya juhudi mzee, baada ya kuondoka umekuwa mlevi, si ndivyo bwana? Maanake kwenye yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni endelevu baada ya mtu kuondoka, matatu, si ndio bwana? Idha mata ibnu adam anqata amalu, akifa mwanadamu amali zake zimekatika. Na hapa nitakuja niseme kitu kimoja, lakini kwanza nimalizie hivi. Haya mambo matatu anasema, la kwanza ni nini? Sadaqatun ni sadaqatin, ukitaka kuifuata kama ilivyo, illa min thalathin ni sadaqatin jariya, sadaka endelevu. Sadaka endelevu. Sasa sisi wengi tumejikuta leo kwenye sadaka endelevu ambazo tunawatolea wale waliotangulia mbele ya haki au wewe mwenyewe, si ndio bwana? Unajenga msikiti ni sadaqatun jariya, sawa bwana, ni sadaqatun jariya. Utaendelea kupata thawabu za kujenga ule msikiti mpaka siku labda msikiti huo utakapobomoka. Umechimba kisima, na hapa tubadilishe zile mindset zetu. Sadaqatun jariya ni kisima ndio, lakini ni chochote kitakachokuwa kinamnufaisha mwanadamu. Maanake leo tumegawanyika makundi. Waomani kazi yao ni kujenga misikiti. Bwana yeye, tuna mama yetu tunataka tumjengee msikiti. Waturuki wamehamia kwenye visima. Sio bwana? Waone ukiona kisima ukisoma ile pale lugha Mturuki. Zahanati na vituo vya afya na yenyewe ni sadaka jaria. Kwa sababu pale watu wanatibiwa afya zao. Sio bwana? Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nadhani anasema ile waman ahya nafsan, si ndio bwana? Fakaannama ahya an-nasa jamia.
ومن أحيا الناس فكأنما أحيا الناس جميعا.
Waman ahya an-nasa fakaannama ahya an-nasa jamia. Mtu mmoja, mtu atakayefanya juhudi za kuhakikisha nafsi moja iwe hai, huyo ni kama amefanya juhudi za kuokoa maisha ya watu wote. Kwa hiyo hata unapowekeza kwenye kituo cha afya kwamba sasa wabadilike, wapo Waomani hapa. Wao ni kwa mawasiliano na mashangazi. Msikiti sadaka tujalie, tujenge na vituo vya afya, tujenge na zahanati, tujenge mashule, si ndio bwana? Kwa sababu yenyewe ni sadaka tujalia. Kule kwenye eneo la pili ambalo linaendelea baada ya mtu kufa, au ilmu yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa ambayo watu wataendelea kunufaika. Kwa hiyo umewekeza kwenye afya. Madaktari elimu zao na taaluma zao wanazitumia kuokoa maisha ya watu.
Wewe umekuwa sababu ya kuokoa maisha, ni sadaqatun jaria. Si sawa? Kwa sababu misikiti mingi leo, nenda tu hapa Samuye, kuna msikiti hakujaadhiniwa dhuhuri, hakuna aliyeingia kusali. Maana ndio mindset zimebakia tu hapo. Kila jema ni msikiti. Sisemi ni vibaya. Sisemi
Naam, sio vibaya.
ni sawa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini utaona misikiti imekuwa mingi, idadi ya wahudhuriaji wachache.
Naam.
Umeelewa? Tuna banana pale msikitini. Hapa kuna msikiti umenyanyuka wa ghorofa, hapa pembeni kuna msikiti wa Kaunda, hapa kuna msikiti wa Ijumaa, na kila mmoja anaanzisha Ijumaa kwa ajili ya sadaka na michango. Umeelewa vizuri? Waumini wenyewe wakusali hiyo hawapo. Lile ghorofa tungeweza kuwekeza kituo cha afya, watu wangetibiwa na tungepata fedha za kuendesha sawa bwana Uislamu au kulipa mishahara ya walimu wa madrasa. Kwa sababu leo walimu hawataki kukaa huku. Tunaposema Usanda pale au hapo Samuye hakuna hapajasaliwa, ni kwa sababu hakuna mwalimu.
Naam.
Anakaje mwalimu hapo Samuye kwa kumpa shilingi 40,000? Si ndivyo ilivyo? Maana mishahara yetu yenyewe michache, haieleweki, hakuna mfumo rasmi kwa ajili ya kuhakikisha walimu wa madrasa wanalipwa, hakuna. Kwa hiyo kama unajenga msikiti hakikisha unaweka na mwalimu pale ili paadhiniwe, hata kama wengine wasipokuja yeye aadhini, vinginevyo ataingia popo. Sasa lazima wakati mwingine tuende tunakumbushana kama hivi tunapokutana. Uwekezaji kwenye sadaka jaria kwa ajili ya wazee wetu sio lazima tu iwe kisima, ni jambo ni sawa, lakini hata iko miradi mingine itakayokuwa endelevu, thawabu zitaendelea kutukuta, au sio?
Naam.
La tatu nililokuwa nikusudia, au waladun salih, kwenye yale matatu, au waladun salihun, kijana mwema atakayeendelea kumwombea mzee wake. Sawa, si ndivyo bwana? Waladun salih. Wanasema kuna mtu anaweza akafika kwenye daraja ya juu kabisa peponi, lakini yeye akitazama amali zake haziwezi kumfikisha kwenye daraja ile. Sasa anabaki ameshangaa, ya Rabbi, nimefikaje hapa? Amali zangu zile za kuungaunga ndio zimenifikisha hapa? Ambia hapana, umefika daraja hiyo kutokana na dua za mwanao alizokuwa akikuombea. Zile dua ambazo Allahumma ighfirli wa walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, Allahumma ighfir, kwa sababu sio lazima tu hii ni wakati wote. Sisi kwenye sunna wal jamaa, sile kabla ya imamu akija tu wala unaanza rabbi ighfirli, si inasemaje? Waliwalidayya eh? Kwa hiyo unaendelea kumwombea dua mzee, unaendelea kumwombea dua mzee, unaendelea. Siku ya Kiyama kuna daraja atafika kwa dua hizi. Nimalize kwa sababu tulikuwa tunamsubiri amefika. Nilisema kwenye hilo la mambo matatu mtalisema moja, si ndio, ambalo linahusiana na hili.
Naam.
Kwa hiyo ile mambo matatu ambayo yanaweza yakaendelea kwa mtu, wapo wanaoitumia kuhalalisha madai kwamba hizi Qur'ani tunazosoma kwa wazee wetu hazifiki, kwamba ile Qur'ani inasema liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, kwamba hii Qur'ani imeletwa kwa ajili ya kuwa watu walio hai, sio kwa ajili ya waliokufa. Hoja ndio wana wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, kwamba hana mwanadamu hatopata ila kile alichokifanya mwenyewe, yaani ile juhudi zake.
Sawfa yura.
Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, kwamba wewe hutopata ila zile juhudi zako, kwa maana malipo yatatokana na matendo yako. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na juhudi zake na matendo yake ndiyo atakayoyaona. Kwa hiyo wanasema haiwezi kufika thawabu ya Qur'ani inayosomwa kwa, umeelewa, kwa kumsomea marehemu, kwa sababu si katika matendo yake. Yeye atakachopata ni matendo yake. Ndiyo hoja. Unanielewa sio? Aha. Tuchukue hoja hii na iko kwenye ukweli, si ndio? Kwamba tuseme ni ndivyo kwamba Qur'ani tunayosoma madhali hajasoma mwenyewe, tukimsomea sisi haifiki. Je, sadaka tunayotoa kwa wazee wetu, maana hakutoa yeye. Wewe unachimba kisima hichi bwana, kisima cha marehemu babu yetu, kama tulivyosema, cha marehemu baba yetu, cha marehemu mama yetu, thawabu zile zinamfikia. Kama hoja itakuwa ni hivyo kwamba atapata kile alichokifanya, hii Qur'ani haifiki.
Na sisi, si ndio bwana, tunaamini, si ndio bwana, kwamba mzazi katika maisha yake hakuhiji,
Naam.
lakini wewe ukaamua kwenda kufanya hija kwa ajili ya mzazi, ile hija inafika haifiki? Inafikaje? Kwani kahijie?
Inafika kwa sababu unaambiwa umeacha mtoto mwema, umejenga msikiti, kisima, unakuombea dua.
Kuombea dua.
Kwa hiyo hoja yetu sisi tunasema huyu mtoto atakayefanya lolote kwa ajili ya mzee itamfikia. Kwa hiyo hii Qur'ani hatusomi, sawa bwana, hatumsomei marehemu, ila tunasoma Qur'ani kama ibada, halafu thawabu za ile Qur'ani ndio tunamwambia thawabu hizi zipeleke kwa, ndio ile Allahumma balligh wa awsil thawaba ma qara'nahu min al-Qur'ani al-Karim. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba fikisha, si ndio bwana, thawabu za hii Qur'ani tuliyoisoma, si ndio bwana, kwa fulani bin fulani. Ni thawabu kaka, kama ambavyo wewe hutoi mfuko wa simenti kwa marehemu, unatoa mfuko wa simenti msikitini.
Naam.
Thawabu za sadaka ile ndio ziende kwake, sio unampelekea yeye.
Kaburini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.